Za African Star na brand ambassador wetu mpya wa African Star huwa atakuwa na represent na vitu vingi tunavyofanya kama sisi African Star. Nataka kwanza niwatambulishe kwenye the table. Tuna head of marketing Mr. Hassan Daud, tuna mimi naitwa Mary Beth Wahula, head of creative for African Star, tuna managing director for African Star Mr.
Karibu sana.
Muhammad Zahud, na tuna head of sales Mr. Abu Bakar. So nitamwachia managing director wa African Star kuongea na nyie about brand ya African Star, nywele za African Star, na yeye ndo atatambulisha rasmi ambassador wetu. Karibuni.
Ni brandi ya nywele na bidhaa ambayo zaidi ya staili 70 zinasambazwa nchi nzima katika nchi wa jirani. Dhumuni kubwa wa African Star ni kumwezesha mwanamke wa Afrika na kushirikia sio tu kwa uzuri wake wa nje, lakini na uwezo wake kiakili. Kauli mbiu yetu ni kuwa smart, kwa nzuri, sio tu kuhusu nzuri wa nje, lakini uzuri wa ndani. African Star sio bidhaa tu, ni maisha ambayo ngumu sana
Yanaambatana.
yatambatana na wewe katika shughuli, katika maisha kila siku, kama mwanamke wa gym, kwa ofisini, kwa nyumbani, kwa gari, kwa everywhere. Karibu sana kwa ambassador yetu Mimi Mars, na asante sana kwa watu kuja for this. Asante sana. Asante, asante, asante sana.
Handshake. Thank you.
I don't know.
Habari zenu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kuja siku ya leo. Nashukuru kwamba mmeitikia wito wetu kwa ajili ya jambo letu ambalo tunalo leo, na kama alivyotangaza MD Mohamed, nafurahi sana kuwa ambassador wa African Star. Naweza kusema ni jambo linalonifurahisha sana kwa sababu mimi pekee ni binti ambao napenda mambo ya nywele sana. Naweza nikasema ni kama lifestyle yangu kuwa na nywele tofauti karibia kila wiki. Kama kuna mtu anayenifuatilia au anayenijua atajua fika kwamba Mimi Mars ni mtu ambaye anapenda mambo mengi sana kwenye kichwa na nyweleni. Kwa nini nimefurahi zaidi kuwepo mwanafamilia wa African Star ni kwa sababu African Star licha ya kuwa ni kampuni ambayo inatengeneza bidhaa za nywele mbalimbali, lakini pia ni kampuni ambayo inataka kuwezesha wanawake haswa haswa kwenye swala la ususi wa nywele. Kwa hiyo African Star licha ya kuwa brand ya nywele ni brand ambayo pia inataka kuinua wanawake katika biashara zao na pia katika maisha yao ya kila siku na katika uchumi wao pia. Na kwa kuongezea kwenye hilo, African Star ina campaign ambayo imeanza mwezi uliopita. Hivi sasa tuko Oktoba, lakini Septemba walianza na campaign inaitwa Kubwa la Wasusi, Bab Kubwa la Wasusi. Yes? Bab Kubwa la Wasusi ambayo ni campaign ambayo inasaidia wasusi wanaotengeneza nywele na kusuka nywele ambao wanatumia brand za African Star waweze kupata nafasi ya kushinda zawadi kadhaa ambazo ni zawadi kubwa na nyingi, lakini kuweza kuingia katika draw ya kushinda zawadi hizo, anafaa msusi huyo au mwenye saluni hiyo aweze kukusanya lebo za African Star kuanzia lebo 500 na kuendelea. Na tayari katika mwezi huu ambao umeshaanza kumetokea washindi ambao tayari wameshaingizwa kwenye draw ya kuweza kushinda zawadi kubwa kama gari, vifaa vya saluni na pia vifaa vya elektroniki vya nyumbani. Kwa hiyo jinsi wasusi wetu wanavyozidi kukusanya lebo zao, wanazidi kujisogeza katika ushindi wa vitu vikubwa ambavyo vinaweza kuendeleza wao katika maisha yao. Licha ya hiyo, African Star pia ikiendelea kusupport wanawake na kuwasogeza mbele, African Star inaanzisha kampeni nyingine inaitwa Kisura, ambayo inaleta wanawake Kuweza kufanya, tunaona watu wengi sana wakiwa wanataka kuwa mamodel, waonekane kwenye brand, waonekane kwenye makasha ya African Star na kadhalika. Kwa hiyo Kisura ni tunatafuta mabinti, sio hata mabinti, wanaweza wakawa ni vijana, mabinti, kina mama. Miaka inaanza kuanzia 18, right? Yes, kuanzia 18 kuendelea, maanake naamini kila mwanamke ni mzuri na anahitaji kupendeza kila siku ya maisha yake. Awe ni mwanamke anaenda ofisini, awe ni mwanamke ana sehemu yake ya chakula, ya biashara, iwe ni mwanamke anaenda gym. African Star ni nywele ambayo inaendana na kila mwanamke na ina style ya kila mtu mwenye kila rika na kila umri. So Kisura ni kampeni nyingine ambayo itakuja mbeleni kwa ajili ya kuwanyanyua wanawake au ambao wangependa kuingia katika modeling na kuwepo sura za bidhaa za African Star, na hiyo pia itaweza kuwafungulia katika safari yao ya urembo na ulimbwende na kuwa sura au face ya product zingine huko mbeleni. Kingine kuhusu African Star, kwa nini nimependa kuungana nao na kuwa mwanafamilia, ni kwamba tunakwenda kuanzisha kampeni ya kunyanyua wanawake pia kwenye swala la urembo, bidhaa na biashara tofauti, kuwasaidia hata wale ambao wanaanza wanaosuka majumbani kwao, wenye saluni zao, wenye biashara zao zingine kubwa zinazohusiana na kuuza nywele. So tunakaribisha kila mwanamke ambao anajua kabisa anaweza kusuka nywele, anaweza kuuza nywele na anaweza kufanya biashara ya nywele. Anakaribisha sana African Star kwa ajili ya kuweza kuendeleza ndoto yake na kuifanya kubwa. Nadhani hizo ni sababu kubwa zaidi za mimi kuweza kuungana na African Star, na nimefurahi sana leo kuwa brand ambassador wao na kuanza safari mpya nzuri kabisa na wao na kuenjoy this lifestyle. Unajua maana yake it's a lifestyle, kupendeza ni lifestyle, sio kama ni kitu unalazimishwa. Ni wewe mwenyewe kama mwanamke lazima ujipende, lazima upendeze, na ukipendeza kichwani pia unahisi, sio unahisi, hata confidence yako inakuwa iko vizuri. Kama mimi hapa ninavyoongea mbele yenu, nahisi nina confidence kwa sababu nimependeza. Ni African Star kwa kupitia brand hii. Nadhani hayo ndo ninayoweza kusema.
Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.